Kile kile kikazi chetu cha kheri, na alhamdulillah tunaye Sheikh Omar Muhia ambaye siku nyingi ameadimika. Waarabu wasema ghibta kathira, lakini kwa sababu kila kitu ni kwa kupangwa na Allah, basi leo alimpangia hatua zake zipite mpaka huku. Alhamdulillah tuko naye, lakini pia Sheikh Abdurrahman tuko naye. Basi naona waanze wao, alafu wakishaanza na wao, alafu tutaendelea tena insha Allah, tutaendelea tena insha Allah, japo naona kana kwamba Sheikh Omar tungemsubirisha subirisha mpaka chuma naye afike, lakini na watu wajaijai kidogo, na watu wajaijai kidogo, itapendeza zaidi. Na leo insha Allah, Allah akipenda, hatutochukua muda mrefu sana, tutakuwa muda wa wastani biidhnillahi rahman. Lakini atatufungulia shekhe wetu Sheikh Abdurrahman, atatufungulia na kwa ruksa yake, na ikibidi baadaye atazungumza tena insha Allah. So lengo wasikie wa mbali, lakini na sisi pia, sisi wenyewe kuna fawaida tutakuwa tunazipata, na faida hizi itakuwa si vizuri zianze mbali, isipokuwa kwanza zianze kwetu. Kwa hiyo hivyo Shekhe, leo Ijumaa yetu ya leo tulitamani kusali na wewe, Ijumaa yetu ya leo tulitamani kusali na wewe, lakini Allah hajakadiria. Na katika hutuba ya leo ilikuwa hasa tuzungumzie jambo zito kidogo. Jambo lenyewe ni wafatihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika misiba ambayo iligonga nyoyo, katika misiba migumu na michungu, msiba wa mbingu na msiba wa ardhi na msiba wa kila kitu duniani. Ni siku shifa yetu, baraka yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuacha katika maisha haya. Ilikuwa ni siku ngumu. Hata kalenda hii ya hijiria hii kalenda ya hijiria wakati inaanza, kwa sababu ilikuwa tukiweka mambo hatupati mwelekeo. Sasa zama za Sayyidina Umar ikabidi zianze hizi tarehe, wengine wakasema zianze tokea kuhama kutoka Maka kwenda Madina, ianzie pale, lakini wengine wakasema zianze tokea sehemu alikufa Mtume Muhammad, lakini wengine wanasema tukianzia pale alipofia ni sawa sawa na kujikumbushia huzuni, kila ikija mwaka mpya tutakuwa tunakumbuka tukio la kufa kwake. Ni kuonesha tu kwamba vifo vinauma, lakini kifo chake kiliwauma wengi, na hata kikisimuliwa popote jasho litakutoka. So ni mpenzi wa wengi. Ilikuwa ndio hotuba yetu, lakini pale pale nikabadilisha uzi, nikaongelea yale yale malezi. Malezi Waarabu wanaita tarbia. Ukisema malezi, nini tafasiri yake? Tafasiri ya malezi, namtengenezea barabara Sheikh Omar Muhia pamoja na Sheikh Abdurrahman.
Tafasiri ya malezi, ukisema nalea malezi mpaka ukaambiwa malezi bora, maana ya malezi ni mapenzi. Mapenzi ndio malezi na malezi ni mapenzi, kwa sababu maana halisi, kila anayemlea mtoto wake wa kiume, basi yule mtoto wa Sheikh Abdurrahmani, Sheikh Abdurrahmani anamlea, nia yake atakaawe zaidi yake yeye. Sheikh Omar Muhia ikiwa ni hodari wa kusoma, basi nia yake ya safi anataka yule mtoto wake awe Omar Muhia mpya, anataka awe mtoto alomshinda baba. Sasa hiyo ni mapenzi, yani ni kumtakia mazuri kuliko wewe, ndo maana ya malezi, ndio maana ya malezi. Kwa hiyo ukisikia kulea bwana ni kumtakia mtu kheri, ndio pale mtu hulaumiwa akapata malezi mabaya. Sasa tunakumbushana tu, kwa sababu kila mmoja ni wajibu wake kulea, lakini kuna njia tukizipita tunapotoka. Wanasema Sheikh Abdurrahmani, cha mwanzo mtu akizaa mtoto aondoshe ile dhana kwamba wangu, japo unamlisha wewe, huyo mama wa kumtafuta mtoto ulimtafuta wewe, lakini kusema huyu mtoto wangu, si mtoto wako. Mtoto huyu wa dunia nzima, mtoto wa jamii. Kwa sababu shekhe, ile kusema mtoto wangu, unajua kitu kikiwa changu, kwa hiyo nitapiga nitakavyo, nitafanya nitakavyo, usinipangie, huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo kusema ile wangu, unaweza ikaanzia kumnyanyasa mtoto kwa sababu ni wako, au kumdekeza mtoto kwa sababu ni wako, sipangiwi. Kwa hiyo kwanza kabisa, ili mtoto asiathirike, ukizaa mtoto ile kwamba wangu isiwepo, kwamba mtoto umezaa si milki yako, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia we ni sababu kumleta kijana huyo duniani. Kuna kazi Allah amempangia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Si ndio hivyo jamani, eh? Kazi ya mwanzo Allah alomleta ni kuabudu, wala mtoto si vizuri kuwatengeneza mtaji kwamba na kukuzeni mnisaidie baadaye. Fanya ufanyavyo, mimi ndo mzazi wako, taka hela, taka shamba. Kwa hiyo spidi zako zote aje kukufaa wewe baadaye. Wanasema unamtengenezea wigo mdogo sana, na wakati nyuma kuna mamilioni ya watu wengi itakiwa pia wabebe. Ndo unakuta watoto sasa hata anaenda spidi kubwa sana, lakini mbele yake hakuna nafasi ya mtu mwingine, hakuna nafasi ya jamii, hakuna nafasi ya khidma ya umma, kuna nafasi ya mzazi tu au ya wazazi. Vingine vyote havina fursa. Mjomba hana fursa, shangazi hana fursa, yatima hana fursa. Kwa hiyo kama mtoto huyo Allah atamjalia akawa na riziki kubwa, pengine wewe na mkeo kila mwezi bajeti yenu ni milioni 1. Kwa hiyo huyu mtoto akishakupeni nyie milioni 1 tu, yale mabilioni yataweka tu kwenye akaunti, kwa sababu hana responsibility zingine. Yeye ilikuwa issue ni mzazi, na ukishakufa mambo yashamalizika. Hatengenezwi hivyo mtoto, mtengeneze kwa kuandaa umma mzima. Yeye ni kiwanda cha kuwapa watu hidaya, cha kuwanufaisha watu. Khairun nas anfauhum linnas, mbora wa watu almuslimu manfaa, watu wote, hata yantafia bika aqwaman, watu wote waneemeke na wewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, si ana wazazi wawili, lakini neema yake sote imetuenea. Innama buithtu rahmatun muhdatun, Innama bu'ithtu rahma wa lam ub'athu la'anan kuntum khaira umma ukhrijat linnasi, na yeye mwenyewe kafatan linnasi. Kwa hiyo wazungu wana kitu wanasema pronouns, possessive, sio pronouns. Kuna vile viatiko vile viverb fulani, vile vijina vimilikishi, jua, mai. Kwa hiyo usiseme my daughter, wangu tu, sawa, sema our daughter, huyu wetu. Kwa hiyo ukimlea mtoto, unyanyasaji unaanzia pale kwamba ni wangu, na unampa fikra chache, fanya lifanyikavyo, unisaidie. Lakini wewe utanufaika kwa njia moja ama nyingine, hawezi kukuacha kwa sababu naye ni muhimu kwako sana, lakini afae dunia nzima. Hili la kwanza tulilizungumza katika sura ya namna kama hiyo. Lakini jambo la pili, katika inshu ya malezi, kuna watu wengine hawashughuliki na watoto, wasema bado hajafikia umri wa kumlea. Wanasema malezi yanaanzia kuanzia umri 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi hatari kwa mtoto, Sheikh. Wiki ya jana tulizungumzia miaka 3, miaka 4 mpaka 13, sio? Chini yake hapa Uislamu haujaacha hapa. Miaka 0 mpaka miaka 4, hichi ni kipindi cha kumtambulisha mtoto, ni kipindi cha utambulisho kwamba anakuja kuishi maisha gani. Maisha yote umri huu ambao wazazi wengi wanajisahau ni umri hatari sana. Umri ule mtoto hawezi kukataa kitu, hawezi kusahihisha kitu, hawezi kukubalia kitu. Binadamu anapata kufahamu vitu kwa njia nne. Njia ya mwanzo kwa njia ya kusikia. Hii ndo namba 1. Sheikh Abdurrahmani wakati anatusomesha tafsiri anatuambia hakuna pahala lilitangulizwa jicho, ila mara nyingi lilitangulizwa sikio. Inna Allaha basirun samia, kuna inna Allaha samiun basir. Ina maana kinachotangulizwa ni muhimu kuliko kilichocheleweshwa. Lahum qulubun la yafqahuna biha, lakini walahum adhanun la yasma, alafu baadaye walahum ayunun la yubsiruna biha. Kwa hiyo mtoto atakachokisikia chini ya umri 0 mpaka miaka 4, hiyo nichukulie baadaye iweke tu kule kule free. Kati ya miaka 0 mpaka miaka 4, atakachokisikia hapa ndo anachokuja kuishi, atakachokiona hapa ndo anakuja kuishi. Ina maana sasa, ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hiki cha utambulisho, mtoto akishuka tu anataka atambulishwe ukubwa wa Mwenyezi Mungu, asomewe adhana. Unaona utambulisho huo jamanini, eh? Mtoto wetu anazaliwa baadhi ya hospitalini kuna kwaya, kuna miziki, lazima tuseme sisi Waislamu hatukubaliani na vitu hivyo, na wanaoweka hivyo wanatuonea, dini yetu haitaki. Mtoto akishuka adhana atambulishwe, utambulisho wa kwanza. Utambulisho wa pili, sala, akimiwe sala. Sasa kipindi hichi cha miaka 4 hiki, wazazi wengi huyu mtoto humuona kwamba hajui kitu, shekhe. Mtu humchukua vizuri mkewe kitandani, wakayafanya ya kuyafanya, mtoto anaona hili kosa kubwa sana. Alikuwa tuna baba yake, si hajui kitu. Haitakiwi kabisa hata kwa bahati mbaya ile. Mtoto anaathirika sana. Namkuta mtoto kaangalia, na nani alokuambia hajui? Anajua. Si unaona kuna watoto vile tu kawa kama umempanda mamake alia. Analia. Nawe ndio mnamgeuza, lala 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 mama, geuka huku, geuka huku. Hujui kulea. Hujui kufanya nini? Kulea.
Ndio unakuta wenzetu kama wazungu hivi, kuna vitendo vyema wanavyo, ndio huona kuna kitanda cha mtoto na kuna kitanda cha wazazi. Mnaonaga vile mambo yao watoto wasione, ndio malezi yanaanzia hapo. Si unaona nchi za uzunguni, ukimpiga mtoto unanyang'anywa yule mtoto, ulei tena. Hizi nchi za kikafiri kabisa. Akisema mtoto si wako peke yako, ili usimdhalilishe na kumtesa. Wewe kwa sababu unapiga, unaona nchako, lakini lile pigo linaumiza. Mfano, baadhi ya walimu wanavyowachapa watoto wetu, wewe ufikiri unapenda? Wewe mtoto anachapwa mpaka alama zinatokea, wewe mwenyewe hujai kufanya hivi, inauma rohoni, unatamani hata kusema nitapiga mwenyewe. Ndio unakuta zile shule za gharama, mtoto achapwi na anaelewa kweli kweli na anafaulu kweli kweli. Na walimu wengine wanasema, ah, msitupigie kelele, simngepeleka shule za hela. Kwa hiyo shule za kimaskini ndio kuwapiga watoto. Na wewe mwalimu wa madrasa, walimu wa kisekula, mara nyingine hawapigi mtoto kama hivyo unavyopiga wewe. Mtoto hakika unampigisha push up kwenye changarawe eti utakajue dini. Kuchapa kupo kama dharura yake tu, kama dharura yake. Hata wanawake, Qur'ani ishasema wadhribuhun, lakini pia mfasiri wa Qur'an ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuambie alimpiga nani? Mama Aisha aling'olewa meno na ngumi na teke la Mtume. Mshawahi kuona hiyo? Shewa leo anaruka juu. Islamu baidan an Sheikh Abdurrahman. Kwanza wanawake huwa hawapigwi, eh? Tumeelewana vizuri eh? Na kwa kawaida mtoto wa kike hata hesabu za elimu anapigiwa mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume, na watoto wa kike wanapendwa kuliko wa kiume hata kule nyumbani. Yani biashara ilivyo, yani maumbile yalivyoumbwa wanawake, yule mtoto wa kike itakiwa kila saa uwe unamkagua kagua, vipi mama, mzima mama, haya kaa pale, haya kula. Yani ndo saikolojia iko hivyo. Lakini mwanaume japo ni mtoto, ukimfuata oh, ushasoma yani ndo nakwambieni saikolojia iko hivi. Yule mtoto wa kike, mama njoo, hebu nisomee, hebu nione umesukaje, hebu umevaa nini, hebu hiyo nguo yako umevaa suruali ne, hebu njoo, hebu kaa hapa kwanza. Mtoto wa kike kisaikolojia anapenda. Mtoto wa kiume, wewe njoo, hebu fungua juzuu. Naona anafungua kakunja sura. Ah, wewe unaniambia mimi ah, hebu kaa hapa, hebu umevaa? Ndio nishavaa hii hapa kanzu, naenda chuoni. Hamuamini? Sasa nitakwambieni, mkeo umempa hela ya kula, sawa, lakini anataka umpigie simu, umekula? Umempa hela ya kula, sawa. Yaani mwanaume alivyo, tuanze kwa mwanaume. Mwanaume hataki botheration, I don't need your botheration, hataki usumbufu. Mwanamke akimpigia pigia mume simu, halo, uko wapi baba fulani, utasikia usinipigie pigie simu sana, unanisumbua. Yani baada pale anakuuliza mume wangu umekula? Mimi mtu mzima saa hizi unaniuliza kula mimi, kwani mimi mtoto bana? Hebu acha mambo yako bana. Anaona unamkera. Lakini mwanamke umempa hela kula afu hujampigia simu, hata hujaniuliza kama nimekula. Wewe mwanamke vipi? Sijakupa hela bwana. Kama uli si basi. Umeona different? Basi mtoto wa kike naye hivyo hivyo apenda kusumbuliwa sumbuliwa. Hata mtoto wa kiume akiona, hey, baba mbona unampenda penda sana huyu Thwaiba kule hivi, ambia yeye hawa inatakiwa wapendwe na wewe upende, inatakiwa uwapende hawa wanawake. Malezi yanaanzia hapo, malezi yanaanzia hapo. Yaani tuko tofauti, mke mbali, mume mbali, hivyo ndo ilivyo. Kwa hiyo tumesema umri kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4, huu ni umri wa utambulisho, ni umri wa kumtambulisha mtoto. Ni kipindi muhimu. Baba bora asioneshe kitambi chake, Asioneshe mabega yake, asioneshe makwapa yake kwa watoto kabisa. Ndio maana nyakati tatu watoto wenye tamyizi wasiingie majumbani mwa wazazi wao. Kabla ya alfajiri mtoto anakuja ndani eti kuna begi la shule. Kwa nini msingemwekea huko kwa bibi yake? Hodi hodi, anaingia baba na mama amelala wanakoroma hapo, begi la shule. Ghasia gani? Mfukuze huko huko. Usije wakati huu. Na akija si chumbani kwake hapa. Baada lisha eti mtoto anaingia ndani. Na we baba ukirudi na msuli unazunguka nyumba nzima na minywele migarden love. Yahe. Kuna kitu mtoto anasoma, hata wanaume wengine wako hivyo. Afu ile hofu ya wanaume inamuondoka. Umebaki na kibukta tu. Kama ni uzungu huo umepitiliza. Yaani mapaja baba kakaa mbele ya watoto wake. Itakiwa mtoto akiona tu hivi kwa baba akimbie, aogope. Hajui. Sasa si bora hivyo. Anaangalia zile love story. Anaangalia love story TV na watoto wake pale wanakaa, kamkisi kamnini. Wewe baba wewe, huyu mtoto si wako peke yako, hauko huru. Hauko huru kabisa. Jamani, si ndio hivyo? Huu ni Uswahili. Huu ni Uswahili. Mpaka watoto wanatengeneza taswira, ukiambia tokeni, hebu nendeni huko mara moja. Tayari wana tension, kuna kitu kinafanyika ndani, ndio maana tumetolewa. Na wananuna. Wananuna. Wazee wetu sisi walotulea. Subhanallah. Uhisi, yani wazee wa zamani maajabu walikuwa na drama za hatari, yani kuna kitanda cha baba na kuna kitanda cha mama. Jamani, si ndio inakuwa hivyo eh? Wallahi mimi ninao wakwe zangu wazee wa zamani, hata wakija kwangu wana separate, hawakai hata sehemu moja hata mara moja. Yani na utoto wetu bado wanatuonesha. Lakini kuna wakwe wengine hatari, yani unaozeshwa kale katoto wako kamewiva ako kale, eti ndo mkwe huyo. Umeeleza sawa? Mkwe mwenye heshima hataki hata kutizamana na mkwewe. Ndio maana wanasema wale wataalamu, kiingia porini ukamwona ghafla mkwewe anajisaidia, basi na wewe chutama hapo hapo ujifanye unajisaidia, afu unaangalia angalia ili akikuona ule hajaniona. Umeelewa vizuri? Hajaniona, yani kumpotezea ile fikra. Lakini kileo, yule ni baba mkwe, kwa hiyo nimsubirie huku aje amalize nije nimsalimie. Hayo matatizo makubwa, matatizo makubwa. Kwa hiyo malezi ya watoto, la mwanzo kabisa, usiwaoneshe we ni nani watoto, usijiweke wazi wazi ya watoto. Lakini mbali ya yote, kuna mambo 10 kama nitayakumbuka yote, ambayo haya mambo 10 kila mzazi itakiwa amfanyie mtoto. La mwanzo kabisa, hapa tunasoma sasa kutoka miaka 4 mpaka 13. Haya maisha akiyapitisha hapa katikati, huyu mtoto atakuwa mtoto mzuri, mtoto mzuri sana. Wanasema la mwanzo, umpe uhuru wa kucheza, sababu michezo kwake inakuza akili yake. Lakini pamoja na yote ufuatilia anacheza nini. Michezo mingine si mizuri kwa watoto, si kila mchezo sawa, eh? Ile michezo mimi nitakuwa baba, wewe utakuwa mama, isiwepo ndani yake. Tumeelewana vizuri? Unajua shetani anawachezea hata watoto shetani. Nakuta kale katoto ka kiume kale kakianza kufika miaka 7 mpaka 10, kanaenda kanakojoa tu, lakini kanaambiwa na shetani, we Juma, ufikiri hii kazi yake kukojoa tu hii, iko kazi nyingine. Kwa hiyo pia mpe uhuru wa kucheza, lakini fuatilia nini anacheza. Lakini jambo la pili, wanasema jali chakula chake na usingizi wake.
Hata kama tumempa uhuru wa kucheza, sio kesho eti ni weekend hakuna shule ndo waangalie TV mpaka saa 7 za usiku. Chakula na usingizi ni tiba kwa mtoto. Haya mawili haya. Lakini pia sehemu ya tatu ya malezi wanasema pia usio unamsaidia kila kitu, mambo mengine mwache awe anajisaidia saidia mwenyewe mtoto. Lakini jambo la nne wanasema kumbatizi, kila siku mkumbatie baba mtoto mara mbili mpaka ifike miaka 12, kwa sababu lile kumbatizi lako linatibu akili yake na inakuwa. Nilisema kule msikitini, mwanaume ana sumu au ana madini katika mwili wake. Utamkuta mtoto wa kike kila siku anaoga mwenyewe, anajishika kifua chake, anajisafisha mara kwa mara, lakini kifua chake chawa vile vile. Lakini siku moja tu au siku mbili, mwanaume akitia mkono, basi ile mijiziwa ya kuwa. Wale wanaojua ulezi, akimuona mtoto, na huu umri hichi kifua kimekuja sana hichi, wewe kuna mambo wewe, basi kuna mwanaume amepitisha pitisha mikono yake. Sasa yale madini yalokuwemo kwa mwanaume ndo pale anapomshika mtoto akimweka kifuani. Tena wanasema akizaliwa tu akiwa na umri miaka 0, baba mshike yule mtoto, mkumbatie, mweke kifuani kabisa, akae kwa muda, mwegamize kichwa. Kuna vitamins nyingi sana mtoto anachukua. Lakini leo maskini ndo umejua kutia mimba, umeterekeza mtoto mpaka anakuwa mtu mzima amjui baba. Joto la baba ni la baba, ile ni damu yako tu. Kwa hiyo mara nyingine tusiachane kwa sababu ya kuandaa hao watoto. Watoto ni baraka kubwa na wana mafungamano makubwa na kufungua maisha yetu. Mtoto si mama pekee tu, wewe ndo wa kusimama naye, wewe ndo wa kusimama naye. Lazima mtoto alelewe na baba, umbebe bebe. Mara nyingine mvalishe kama vile unavyovaa wewe. Tulizungumza wiki iliyopita kwamba mtoto imani yake kubwa ipo kwa baba sana, hata mama amfanyie nini. Angalia zamani kuna mama alikuwa akikaa Msasani kule. Huyu mama katika mahusiano alivurugana na mume wake fauka alqiyas, wakasepareti, wakaachana. Huyu mama ana binti yake anamlea kwa mapenzi, so mama ana nafasi. Baadaye binti utu uzima unamuingia, kila siku analia anamtaka baba. Mama alilia, ambia ungejua babako alichonifanya wewe, ambia kakufanya wewe, mi namtaka baba. Mwanangu, baba si mtu mnyama yule, ambia mi namtaka huyo huyo mnyama, nioneshe babangu. Mtoto usiku halali, mama anampa kila kitu, ambia siendi shule, sivai nguo, sili, namtaka babangu, wewe mbona una babako? Basi yule mama akawa analia, anatufata, anatuambia sijui kanifanyia kitu ili mtoto anisumbue. Nikamwambia wala hajakufanyia kitu, hiyo ndio suna ya maisha, mtu ni babake. Ndio maana huyu haitwi Hadija Amina, anaitwa Hadija Uthmani. Damu haipotei, rudisha kwa baba yake, akamuone baba yake. Baba yake ni jambazi, baba yake ni nani, ni haki yake, peleke kwa baba yake. Ndio maana kuna sheria umri fulani, kama mtoto ni mdogo, ile rehma ya mama atamlea, afu baadaye baba atachukua mizigo yake, hakuna mjadala. Tumefahamiana vizuri eh? Hata baadhi yetu tunawapuuza wa baba kwa sababu ya zile hasira za mama. Sawa eh? Ni wajibu kumpenda sana mama, lakini usimsahau baba, kwa sababu baba ndo mwanzilishi wa familia. Huyo mamako kama unamuona mzuri, basi baba ni uhodari wake kumchagua. Kamchagua mama mzuri mpaka unampenda yule mama. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo tukasema vile vile mtoto imani kubwa ipo kwa baba. Kwa hiyo katika malezi ya mtoto kumfanyisha kuwa na furaha baada ya kujali chakula chake na usingizi wake na kumpa uhuru wa kuonesha pia kipaji chake. Mtoto wako mpe fikra, mpe nafasi aoneshe atakuwa nani baadaye, yaani zile zile ndoto zake, zile zile ndoto zake. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa vipaji walikuwepo.
Sayyidina Hamza radhiallahu ta'ala anhu alikuwa shujaa, Sayyidina Umar alikuwa shujaa, lakini kipaji chake alikuwa harisun min amrillah. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, kipaji chake ni imani kubwa, ana kipaji cha kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko yoyote. Mpaka watu walikwambia ya Abubakar, wanamuuliza kaifa arafta rabbaka, we Mungu hasa kitu gani mpaka umefikia stage ya kuwa na imani kiasi hiki? Makafiri wanamuuliza, naye akamwambia araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Lakini hichi kipaji muasisi wake mama yake Ummul Khair, kwa sababu huyu mama kila akizaa watoto wafa, kila wakizaa wanakufa. Alipomzaa Sayyidina Abubakar ni Siddiq, akaenda naye pale Al-Kaaba akamwomba Mungu asema Allahumma hadha atiq. Abubakar ni Siddiq miongoni mwa majina yake anaitwa Al-Atiq. Al-Atiq, baadhi yasema laqad summiya Al-Atiq bisababi jamalihi, ameitwa Atiq kwa sababu ya uzuri wake, lakini sababu nyingine wanasema kwa sababu yule mama alikuwa kila saa afa. Kwa hiyo alipofika, alipomkabidhi Mungu na Allah akamwacha kweli, anakuwa mtoto ambia we Al-Atiq, nilikuombea dua Mungu akukinge na kufa. Umeona bwana? Mbona wale wengine alowazaa hajapeleka? Imeendelea hivyo kweli, kawa mtu mwenye imani ya hali ya juu sana. Ndio kipaji chake. Kuna wenye vipaji vya kurusha mshale, kuna wengine Hasan Thabit, washairi ndio kipaji chao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpaka na wenye vipaji vya uchekeshaji, Kharbaq bin Amr, Dhulyadain, si alikuwa mchekeshaji wa Mtume, ndio kipaji chake, na wanacheka watu wanafurahi. Mtizame Hasanu Thabit wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu, ndio kipaji chake. Ufikiri kila mtu hana kipaji. Katika ghazwa nini Handaq, Mtume kuwapunguza watu, kuwapumbaza pumbaza, akawa anajaribu kughani, kuimba, yani kustashir, anaimba imba. Sahaba mmoja ambia, ya Rasulullah, hii sio fani yako, hichi si kipaji, wapo kinamuia bwana, sio wewe. Ile sahaba pale pale akatunga, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbitil aqdama illa qaina. Yani hapo kwa hapo kashatoa vitu, watu wanaitikia, watu wanachimba, yani kila mtu na yake. Sasa wewe mtoto wako alokuambia wewe jiwe na si jiwe kabisa. Tumefahamiana vizuri eh? Si jiwe. Kwa hiyo hata Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu sifa yake kubwa ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsomesha sana na maarifa alikuwa nayo. Kwa hiyo kila mmoja ana sifa yake khusus na amu zipo. Kwa hiyo pia mtoto wako mpaka sasa hivi nikisema una watoto 6 7, hebu fikiria yule Aisha ana nini, yule Juma ana nini, umewaweka position gani? Usiwadharau dharau watoto hivyo. Watoto wakuze wewe na furaha. Na kitu chengine tulisema ni kuwafuatilia kiundani zaidi. La mwisho tu, kuna mahala pia watoto wanafaa kupigwa, lakini pia vile vile kuna baadhi ya mambo ya kujichunga, watoto kuaibisha hisia, ukali uliopitiliza, vitu kama hivyo visiwe vinafanyika dhidi ya watoto. Na kubwa zaidi, watoto watufae kweli, lakini tusiwatengenezee wigo kwamba basi hao wakikua akili yao ni wazazi tu. Hapana. Tuwaambie wewe utembee ulimwengu mzima kwa fikra ya umma mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam angefikiria Hijazi ile Maka peke yake, tusingeneemeka na neema zake. Hizi zote hizi ni neema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale maradhi ya uanani, ule umimi, sisi tu peke yetu Waarabu umeona? Siku anapewa jukumu tu la utume anafikiria watu wote, mpaka akasema la rahatan ba'da al-yawm, sina raha baada ya leo. Mtizame zama za Nabii Allah Musa kwa kumaliza alayhi salam, kuna mtu aliswali sana, akamwambia Musa, hebu niangalizie kwa Mungu pepo yangu kubwa kiasi gani. Kufika kule, Nabii Musa akamwambia, bwana we una moto mkubwa. Akamwambia, kuswali kote ukwambia eh. Ambia subhanallah. Je, wale wasiosali kabisa si ndio watakuwa kuni za watu hao? Akafikiria wengine, akamwambia basi okay.
Fika mwambie Mungu wala asiwachome watu. Ule moto aniingize mimi, lakini aninenepeshe, niungue peke yangu, wengine wasipate nafasi, waende tu peponi. Kafikiria wengine. Majibu yakaja, mwambie nishamsamehe. Umeshafahamu vizuri? Nishamsamehe. Kwa hiyo pia fikra juu ya umma mzima. Mtoto nasema unaniona mimi? Mwambie kila Muislamu ni ndugu yako. Muislamu ndugu yake Muislamu. Akiwa Marekani, akiwa China, na ukimwona mtu mzima yote ni mzazi wako, huyo ni baba yako, mheshimu. Tambulishe mtoto hivi. Usimjengeshe roho mbaya mapema mapema. Malezi mengine wanasema mtoto wako mfundishe yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna libatnika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan, alafu ati dhi kulli haqqin haqqa. Mtoto wako ajui wakati wa kula ni upi. Anakula huku anazunguka zunguka sturi, mara kabiduka, mara kadondoka. Wakati wa kula mara anapiga makelele, mara ma TV na hivi. Mtoto wako umfundishe wakija wageni ajifunze kukaa kimya, alafu ajue different ya umri, asalimie watu wazima. Mpaka wakija watu au ukienda sehemu unaona aibu, unamkazia macho, wewe usalimii wewe, maana hujamfundisha hivyo. Takiwa watu wakija tu, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Mfundishe mtoto. Ukitoka, haya fi amanillah, haya baba fi amanillah. Sio unatoka kimya kimya kama mwanga, ukirudi kimya kimya. Mfundishe mtoto mkilala, lailatu saida, lailatu saida. Mfundishe vitu kama hivi. Mfundishe mtoto kila ukikutana naye, salamu alaikum, wa alaikum salam. Akiingia huku, salamu alaikum, wa alaikum salam. Akiingia kule, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ukimwona mtu mzima salimie, ukimwona mtu mzima pokee mkono. Mtoto anakuwa na. Lakini watoto wa leo, Sheikh Abdurrahman, hey. Ehe. Yaani kuna mtu anaalikwa sehemu ambia, sina kunishikia mtoto, ataenda niaibisha huyo. Kitoto kitundu yala la safi, kakimbilia poti kajimwagia, kakaenda kule kadondosha hichi, wewe kila saa mkiongea, za leo vipi, inakera hiyo. Mimi wala sisemi, mimi Mwenyezi Mungu kanijalia kunikunjia jamii, kunikunjia jamii. Kwa hiyo watu tofauti tofauti wanakuja kwangu, wanakuja kina mama kwa shida zao na watoto wao. Watoto wengine shehe mwenyewe anakoma, ananyosha maelezo. Mtoto kuingia tayari kashaingia ofisini kwangu kule, kashamwaga makapeni, kashafanya hivi, mara ubao umemdondokea tiro. Sasa nyingine nasema ehe, ngoja kwanza ule ubao kuelimisha. Hatari. Haya ndio kaniona leo kashanipandia humu, kashakaa humu papajani tayari yuko pale mezani, akija kama pa maiki kama ishazimwa ishafanywa hivi. Nasema Kisha mama unamsikia anasema, mwanangu huyu hana utulivu, umfanyie dua shekhe, umfanyie dua. Wewe una utulivu? Hana utulivu. Mkikisiana mtoto anaona, mkifanya hivi kila kitu. Hasa kina mama, hasa wazae. Manyonyo yote nje, mapaja yote nje na vitoto vidogo vile. Kuna vitu yani vitoto vimechafuliwa. Kwa hiyo mpaka leo zama zetu, yani ukimpata mtoto mwenye adabu yake, yani ni kutafuta kweli kweli. Ni kutafuta, lakini watoto vichwa vyao vimejaa maswali, majibu wazazi. Kila utakachomwambia anashikilia pale pale. Mwanangu hiyo usifanye, baba usiwe hivi, usiwe mtundu, acha hivi. Baba nitakuchapa sasa. Umeona? Haya. Yaani akilelewa kimapenzi hivyo, basi utamkuta mtoto hakubali watu wengine, anakubali mzazi wake. Umeona? Akija mtu unakuta anakimbilia kwa mzazi wake. Lakini mtoto wako ambia huyu si mchoyo mwepesi kuibiwa, kila anayemuona anamparamia. Jamani, hivyo ndo alivyo. Watoto hawawi hivyo. Kwa hiyo malezi ni kitu muhimu. Utundu wa watoto uliopitiliza ni shida, lakini kuna mtoto mashallah unaenda naye Unamweka hapo na anatulia na mnazungumza, mnamaliza. Tumefahamiana vizuri? Rafiki yangu mmoja alikuwa ataka muoe mjane. Sawa eh? Yule mjane ana watoto wawili watatu. Kaona eti kile kitoto kidogo cha mwisho kitundu kimekuja kumlambua mama yake makofi pa pa pa. Ambia hii changamoto. Hii tumswalie Mtume. Kakimbia akasema, she namna ile nitapata utulivu wapi? Utulivu nitaupata wapi? Asema huyo mjane mwenyewe nitaka kumuoa. Hicho kitoto, vitoto vyote vimenyolewa panki. Nikasema huu ni mtupu umejaa hapa. Ambia naomba uninusuru, unilee watoto wangu, watoto wanakuwa kama yatima, babao kawatelekeza. Si unajua ndio hivyo tena. Huyo mama mwenyewe ana bonge la tattoo hapa la star. Asema inshallah ngoja nikafanya istikhara. Anapigwa vipi umeona? Hata sioni bwana, kumbe hata hajasali, analala, hata sioni. Utakufuru Mungu bure. Vitoto vishapata msingi mbaya mapema. Na watoto kuwalea vibaya ni mfano wa mwalimu mbaya wa Qur'an. Mwalimu akiwa makhariji zake ni mbaya za Qur'an, baadaye kumnyoosha mtu ulimi ni kazi kwelikweli, bora angekuwa hajasoma kabisa. Maanake unapata tabu na inatia hasira, maana twe te twe te yasin walu walu laki bwana mpaka mwisho ustazi niache tu nisome hivi hivi, mbona nasoma vizuri tu vizuri hivyo eti Ulimi ndio ushaharibiwa. Ulimi akisoma sapijoti imesingiziwa. Amin. Yani ndio hivyo. Umeshafahamu vizuri? Umeshaona? Wattaba'u ma tatlu shayatin, wattaba'u ma tatlu shayatin. Umeelewa vizuri? Umeona? Siku moja nilikuwa na kijana wangu mmoja, makhariji yake si nzuri ya kusoma Qur'an. Basi anajitutumua bismillahirrahmanirrahim. Anakoa kidogo. Bismillah. Basi yule anayemsomea Qur'ani ni hafidh. Tena alikuwa mwanamke hafidha, afu yuko sawa. Alafu alikuwa Ansari, si unajua Ansari wamezagi mate. Sasa yule jini kapanda, ambia mwenyewe anasoma kwa imani asichokijua. Akanambia shehe jini yake anadharau bwana, anadharau Qur'ani yangu. Nikamwambia si nzuri. Si nzuri. Na wewe usisome. Lakini ukiona watu wamezidiwa sauti zile nyingi nyingi, bismillah, basi na wewe somea somea humo humo. Lakini wewe una kila ndo bismillah, basi itaonekana senta yote ndo Qur'ani yenyewe iko hivi. Tumeelewana vizuri? Ni mfano tu. Sasa mfano huo pia mtoto akishazaliwa, akishalelewa vibaya, kumrudisha nyuma pana kazi ya hali ya juu sana. Kwa hiyo yangu ni hayo. Tunajisahau, tunaona mtoto akiwa na miaka 4 hahisi chochote. Kwa hiyo wewe unapandana tu na mama yake, lakini ni athari si vizuri kabisa. Lakini pia watoto ni wetu, lakini si haki yao kuingia kila saa wanavyotaka machumbani mwao. Ikiwezekana basi kuwe na chumba, kuwe na choo cha wazazi na watoto, ikiwezekana itapendeza sana. Na kina mama nao ndo wanajiachia achia sana kimaongezi kwa watoto, sio vizuri. Ukimwona katukana mkeo, anamtukana mtoto, mkanye, mwambie siku nyingine usifanye vitu kama hivi. Mtoto ukimwambia mbwa, kesho anakuambia hivyo. Angalia, kuna mzazi mmoja alimtukana mtoto wake, akamwambia we huna adabu, we nguruwe kweli, we nenda shule, nguruwe mkubwa we. Yule mtoto asema asante baba nguruwe. Unanitukana mimi? Mimi unaniita baba nguruwe? Ambia mimi si nguruwe sasa. Si nimezaliwa na nguruwe. Umeona vitu kama hivi eh? Nilikuwa nafagia barabara tu na kuifanyia taaliki khutba ya Ijumaa na kurudia kitu ni shida. Baada ya hapo tumpe Sheikh Omar Muhia, na baada ya hapo Sheikh Abdurrahmani naye tutilie taaliki, na Chuma naye vile vile yupo.
Baada ya hapo na Sheikh Haidar vile vile. Alafu sasa hapo hapo kwa Sheikh Haidar nimekumbuka jambo muhimu sana. Sheikh Haidar ni ndugu yetu, na kama sijakosea na watoto 20 au na ziada. Na Sheikh Haidar yuko na wake wawili, na Sheikh Haidar ni mtu ambaye anachangia Uislamu kwenda mbele kwa njia moja ama nyingine, maneno yake yanaosukuma Uislamu. Kwa hiyo ni mtu wa harakati. Miongoni mwa mafungu ya zakaa kuna thamani ya asnaf, kama sijakosea, kundi 8. Miongoni mwao mujahiduna fi sabilillah, watu wajahidina wanaoisaidia na kuitetea dini yake Allah, nao wana fungu lao huko. Sasa Sheikh Haidar kupitia hali aliyokuwa nayo, alhamdulillah, ana miguu, ana mikono, ana mdomo, lakini bahati mbaya hako na macho, macho yake hayaoni. Ni hali ngumu kwa kweli wanapitia. Mimi kuna vitu nafanyaga on test na siwezi hata dakika 10. Nishawahi kupanda bodaboda siku hiyo nikamfikiria Sheikh Haidar, yale maisha anayopitisha, acha dhiki ile kutoona. Nikafunga macho tu basi, nikifunga dakika 2 naona yule bodaboda kama ananitia mtaroni. Umeona? Sivumilii. Nani hapa yuko tayari apande kwa pikipiki afunge macho? Nani? Utafikiri unaendesha wewe. Yaani ukifunga tu kidogo, unafungua unasema ilikuwa tufe hapa ujue. Kabisa, kwa ile kukosa macho. Uwezi kabisa, uwezi. Ni hali ngumu kweli kweli. Na kama alivyotuombea dua, ni walemavu watarajiwa, lakini Mungu asitufikishe huko, ni kugumu. Miongoni mwa dua ambazo nimemuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniepushe na mitihani mingi, lakini nuru ya uoni asinijalie, asinipe, maana ni mtihani wa hali ya juu sana. Akili yangu inaniambia hivi, Sheikh Haidar, nikiwa kipofu tu wake zangu wote ninaona wazuri watasepa. Yaani akili yangu inaniambia hivyo. Yaani akili inaniambia hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho si mchezo. Na akili yangu inaniambia pengine mimi ningekuwa sioni kama anavyokuja Sheikh Haidar kuja hapa, pengine mimi nisingeweza kabisa. Ni hali ngumu. Ilifikia hatua marhumu Sheikh Katani, tunasoma vitabu, tunasoma vitabu, kisha huwa ana tabia ya kutingisha kichwa hivi hapo, ambe Othman, hebu nilikuwa nikimsomea Qur'ani hapo ana tape na zile mashine zake, nisomee Surat Fatihi, basi inna fatahna laka fathan, ngoja, yani baadaye ili aweze kuhifadhi vitu vyake. Sasa namsomea ile, anaandika. Sasa nikikaa naye vile tunavyoshirikiana, haongelei ile hali ya upofu, basi mi humuuliza, shekhe, hivi huoni kabisa kabisa hata? Tumefahamiana vizuri? Hata kidogo huoni? Ananiambia sijui chochote, kwanza we ulivyo sikujui, naweza nikakufananisha na nyumba, naweza nikakufananisha na mjusi tu, yote ni sawa, sijui mimi hiyo habari unaoniambia. Kwanza mtu alivyo simjui. Umeona? Ila kichwa kilivyo najua tu, sababu alikuwa watoto, si anafundisha watoto wadogo, basi anaita, hebu sogea wewe fulani uko wapi? Sogea hapa. Wewe ndo anampiga konzi. Ta! Haya sogea mwingine. Umeona? Anagusa tu kile kichwa, hichi kichwa. Huyu si ndo yule yule, mwingine yuko wapi? Njoo. Ta! Umeshafahamu vizuri. Na hao watoto wenyewe mpaka wapende wapigwe. Umeona? Akiamua usimpige huwezi kumpiga. Sasa wallahi ulemavu wa macho na kufanya mambo haya tunayoyafanya, tunafanya na wao, ni hali ngumu sana hii. Sheikh Omar Muhia, wewe una wanafunzi tele. Miongoni mwao ndugu zako.
Angalia unavyopata tabu na una macho yako. Wale wanafunzi ungewafanyia nini wewe kama una macho, Sheikh Omar? Angalia unavyoenjoy ukienda katika hadhira ukisoma, we mwenyewe unasema da, nimesoma mbele ya halaiki ya umma umejaa, nilivuruga pale, lakini unafurahia kwa sababu ya yale macho. Lakini wewe ungekuja ukasoma, hujui mbele yako kuna watu 100 au kuna mtu mmoja. Tumefahamiana vizuri au hamna kabisa? Umeona mtu akicheka kama kafurahi uelewi. Sasa ni hali ngumu sana. Sasa kuna jambo hivi sasa nimetokea linasaidia watu. Ziko baadhi ya kampuni zinauza bajaji. Bajaji sasa hivi inalipa kuliko pikipiki, kuliko taksi. Bajaji ni biashara nzuri. Hata ninaye mtu mmoja miongoni mwangu akasema, shekhe, hebu nitafutie milioni 3. Sorry, asema amepata milioni 2 kitu kama hivyo. Bajaji wale wanatoa kwa mkopo na makampuni haya ni mengi, basi atakuwa anarudisha kiasi kila siku na yeye mwenyewe anapata, kwa sababu inaweza ikaingiza kiasi fulani ikakidhi familia. Hili ni jambo limeenea sasa. Kwa haraka haraka tukimpa Sheikh Haidari mtaji wa kuuza maembe tunamuonea. Atakuchagulia ule mwembe mkubwa akijua amekupendelea, kumbe bovu. Ukimpa yeye bodaboda hata iwe mpya hawezi kuiendesha, wala gari hawezi kuiendesha. Sasa akipata bajaji yake ikawa inamletea shilingi 2-3 itakuwa ni kheri. Ilikuwa tumpe yote sijui ni milioni 10 sijui 15 ili asiwe na deni, maanake pia. Lakini inshallah kwa sababu yeye ni mzazi, ana watu wake wa karibu, wataiangalia hali yake, watajitahidi, deni la watu litaisha. Kwa hiyo Sheikh Haidar tungemfanyia harambee ya milioni 2 milioni 3. Na hizi si kitu haba na haba hujaza kibaba. Itakuwa maisha yetu yote hii ni miongoni mwa sadaqatun jaria. Yaani mtu yoyote kuanzia sisi tuliokuwepo hapa na hata watakaotuona, kila atakayetoa senti yake Sheikh Haidar angalau ile kupagawa kukapungua. Maanake kuna wakati mwingine nitakula nini leo, nitaanzia wapi leo? Sasa sisi wenye macho unachanganikiwa, lakini unaweza kusema hebu ngoja nikimbilie pale Bombom mara moja pale, nikifika ule msikiti wa Takwa pale kwa Sheikh Muhammad pale niwaambie hebu nifikirieni kidogo nitarudisha. Sasa huyo asiokuwa na macho hiyo kutoka kwenyewe shughuli jamanini. Kwa hiyo shimeni hili jambo hili tulisimamie jamanini, Allah atatulipa. Wallahi Allah atatulipa, itakuwa ni nusra kubwa sana. Ndio ile Muhammadur Rasulullahi walladhina amanu ma'ahu ashiddau alal lakini ruhamau bainahum, wajaba rahma tarahum, kuhurumiana baina yetu, huruma isikatike baina yetu. Mmefahamiana vizuri eh? Huruma isikatike. Kwa hiyo Sheikh Haidar tunaye na hili tutakuwa tunalisema mara kwa mara na baadaye mwenyewe atalitilia mkazo. Sheikh Omar, wacha nimpe Sheikh Abdurrahmani kwanza hapa kwa maneno atilie taaliki, then baada ya hapo tupate baraka yake. Siku nyingi kweli, siku nyingi hata chuma cha leo. Karibu Sheikh Abdurrahman. Umeona eh?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi wa wala wa ba'du. Mimi nitabaki na anwani yangu ile ile ya ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Kila nikija hapa itakuwa sina neno jingine ila ni hayo, wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada, mtu hajui nini kesho anachuma. Nimechuma Ijumaa ya kwanza Chuma Ijumaa ya pili, hayo ndio ya chuma, lakini miongoni mwa hayo nilichuma Ustadh Haidar wakati anaifasiri moja miongoni mwa aya kwenye Suratul Hujurati, Allah aliposema kwamba mnapojiwa na habari kwanza zifuatieni, zifanyieni utafiti. Watu wanaweza akauliza, hata mwenyewe Sheikh Haidar inawezekana alikusudia hivyo, lakini alikuwa hakuweka wazi. Aliifasiri wapi? Alitupa kisa cha mtu aliyokaa na familia yake katika aishu raghidi, katika maisha mazuri tu. Baadaye maisha yakawaharibikia. Yalipowaharibikia maisha, mama siku moja akaenda akatafuta uyoga. Aliporudi na uyoga ukatengenezwa, lakini kabla ya kula akasema, mimi sijui ni uyoga gani huu ni sahihi au sumu, tusije tukala uyoga wa sumu tukaondoka. Sasa tunafanyaje? Wakamjaribu mbwa, mbwa akala uyoga. Wakafanya upelelezi, mbwa akaenda zake mzima. Wakajiaminisha kwamba na sisi tukila tuko salama. Wakala, walipokula wakakaa salama. Punde anakuja mtu anawaambia, mbwa kule kafa, yule mbwa wenu kafa. Walichofanya wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na sisi ni safari. Wakaanza kuomba radhi yale ambayo mmoja amemkosea mwenzie. Sasa tunafanyaje? Kila mmoja amwambie mwenziwe kila alichokosea hapa hapa ili tusameheane. Mke akasema hayo ambayo amefanya kwake, mume akasema nimekusamehe. Mume naye akasema aliyosema mpaka huyu, unajua yule mtoto wa fulani, mimi sinamwita mtoto wa shemeji yangu, yule ni mtoto wangu mimi. Bibi naye akasema nimekusamehe. Lakini muda haujapita akaja mtu mwingine akamwambia, babu yule mbwa wako kule toka kagongwa na bodaboda akofa hajaondolewa. Suratul Hujurat, alikuwa anaifasiri Suratul Hujurat, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wao walishindwa kutafakari baada ya kuletewa taarifa ya kwamba mbwa kafa. Laiti wenyewe wangesema kafa na nini? Mbwa kafa na nini? Wangeambiwa kagongwa na bodaboda. Lakini kwa bahati mbaya papara ikawazia, la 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 la, huyo umemua mbwa. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Wao hawakufanya uchunguzi. Kwa hivyo Sheikh Haidari alikuwa anatufasiria sura hiyo, aya hiyo, walillahi alhamdu. Mimi nikajifundisha kwamba hivyo leo nimesoma hiki, nikaondoka. Sasa mara nyingi kama nilivyosema, matadiri nafsu madha takisibu ghada, nikishapata neno moja mimi nakunja hilo naondoka nalo tayari mimi nilishasoma. Kulikuwa na bwana mmoja naye alikuwa ni mlemavu, ana uoni hafifu, na alikuwa anakwenda kusoma, anachukuliwa na mjukuu wake na mtoto wake, wanakwenda huko anakwenda, lakini alijiwekea kila siku anasoma neno somo hili moja, kila siku darasa anasoma somo moja, neno moja tu, anafunga hilo anarudi. Siku moja akafuatana tena na mtoto wake, kufika njiani yule bwana akasema, nataka kujisaidia, mara nataka kuchuchumaa. Yule akamzuia, usifanye hivyo, ngoja kidogo. Akachukua, alikuwa na fimbo, akachokora chokora chini, Akachimba chimba, kuchokora ni kumbe, akachimba chimba chini mpaka akahakikisha kwamba ardhi imetifuka tifuka. Akamwambia, haya, jisaidia. Mzee akajisaidia, akampa mawe pale, akastanji, akasimama, wanaondoka. Hatua mbili, akamwambia, mimi nilikuwa nataka kujisaidia pale, mbona wewe umenizuia? Akamwambia, ndio, pale mahala palikuwa pagumu. Ehe, laiti ungalijisaidia pale, haja ndogo ingekurukia kwenye mwili au kwenye nguo, kwa hivyo ungekosa utahara. Sasa ukafanyaje? Ndio nikachimba chimba pale ili ardhi hata ukijisaidia ardhi nyonye yale unapo isitue yani isigonge ule tap isigonge ikakurudia wewe, maana wewe huoni. Sasa kwa nini haja ndogo ingenirukia mimi? Ungekosa tahara, huwezi kuswali na nguo ambayo umedondoshia haja ndogo. Akamwambia geuza turudi. Mimi nishasoma. Mimi nakwenda kusoma somo moja. Sasa kwa bahati nzuri leo kumbe hivyo hutakiwi kujisaidia sehemu ngumu. Kumbe haja ndogo ikurukia rukia unakosa utahara. Hivyo kumbe ukikosa utahara huwezi kuswali, swala yako haiswihi. Basi hakuna haja mimi kuendelea, tugeuze, wakarudi. Sasa na mimi siku ile nilisoma somo moja kwa Sheikh Haidari, injaakum fasiqun binabai, lakini yeye aliipitishia kwa watu waliokula uyoga wakaogopa. Sheikh Uthmani, hotuba ya leo inaelekeza malezi toka mwaka 0 mpaka miaka 4. Siku ile alituambia miaka 4 mpaka 13. Kumbe hivyo ni mwaka 0 mpaka 10 mpaka miaka 3. Mimi nasema nitosheke kama alivyotosheka yule bwana yule alipoambiwa kwamba hapa hapafai kujisaidia, ngoja nikuandalie. Basi mimi niondoke na somo hilo la kwamba mtoto analelewa toka mwaka 0 mpaka miaka 4, mpaka miaka 4. Ndio maana kumbe hata mama utasikia wewe atakuja baba yako, wewe atakuja baba yako. Na hili lilitokea yule mtoto alipozaliwa tu, alielekezwa baba yake. Alipozaliwa tu alielekezwa baba yake. Kazaliwa mtoto, baba hayupo, yuko huko. Mama kakaa na kitoto chake kichanga. Kulikuwa na ukuni pale, si mambo ya kijijini, jikoni pale ukafyatuka moto. Ta. Wazee walipo, we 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 we, moto usije ukamunguza mtoto wa watu. Baba ndo anakuja wakati yule, akasikia, hivyo kumbe huyo mtoto ni wangu mimi, huyo alomzaa, kumbe hivyo ninaogopa mimi. Kwa hivyo haya ndio nimejifundisha kwamba Sheikh Othman, mimi nadhani nifunge hapo kwamba mtoto alelewe toka 0 mwaka 0 mpaka miaka 4.
Naam. Inshallah.
Ndio maana hawa kina bibi hawa walimuelekeza huyu mama huyu kwamba wewe huo moto huo tahadhari na mtoto wa watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya Umar. Wewe ndio Sheikh Abdurrahman.
Niachi.
Pata somo zuri sana.
Alhamdulillah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس صفات سنية.
Sallallahu alaihi.
مربوع القامة أبيض اللون، مشربا بحمرة واسع العينين، أكحلهما أهدب الأشفار قد منح الزجج حاجبا. اللهم صل وسلم عليه. مفلج الأسنان واسع الفم حسنا واسع الجبين ذا جبهة هلالية، سهل الخدين يرى في أنف ضحدي داب حسن العرنين أقناه. ما بين المنين سبط الكفين ضخم الكراديس قليل لحم العقب كث اللحية عظيم الرأس شعره إلى الشحمة الأذنية،
Sallallahu alayhi.
وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور على.
Allahumma salli wa sallim.
Kati ya mabega mtume wetu kirama, imewekwa pete ya utume ndiyo alama iliyoenezwa nuru yake yenye dawama. Ndani mna khati ya muhuri wake khatima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وعرقه كاللؤلؤ وعرفه أطيب من النفحات المسكية.
Sallallahu
Jasho la mtume lazidi lulu nadhifu, lanukia uzuri kuliko miski harufu. Hata haludi na wandari haviswadifu, harufu ya tumwa peke yake imeshinda wema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wayatakafau fi مشيته كأنما ينحط من صبب ارتقى. Allah
Allahumma salli wa sallim alayhi.
akimili mbele mtume huo mwendo wake, kana kwamba mtu alopanda huko kushuka kwake ni kama jahazi baharini hatua zake, hakuna alopewa mwendo wake mtume mwema. Allah.
Allahumma salli wa sallim.
وكان يصافح المصافح بيده الشريفة فيجد منها سائر اليوم رائحة
Sallallahu alayhi.
ويضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويضرى. الله.
Allahumma salli wa sallim.
يتلألأ وجه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرية،
Sallallahu alayhi.
يقول ناعته لم أر قبله ولا بعده مثله ولا بشر يراه. Aliyemsifu amesema hakumuona namna yatumwa kabla yake hapana, wala hatokei yoyote baadaye tena, wala hatoonwa mwinginewe jini na dama. Atiri atiri llahumma qabrahu lkarim بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mashallah, mashallah, mashallah.
17.
Jazakallah khair. Tafadhal. Chuma. Angalia mzee Bakari kishakuwa chuma. Karibu Sheikh. Sheikh Riyadhi karibu.
Allahu akbar.
Sheikh Rashid, Sheikh Bunaya pamoja na imamu wetu karibu sana. Inshallah khairi, pamoja na mgeni mwingine alioingia, karibuni. Karibuni, karibuni sana. Twende mama tumpe Sheikh Haidar naye vitabu yake.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Sallallahu.
لقد فاز من أمسى منيبا وطائعا، حزينا وفي عفو المهيمن طامعا. لقد فاز من أمسى منيبا وطائعا، حزينا وفي عفو المهيمن طامعا، وبات كئيبا باكي العين ضارعا. ولله أسماء حسان إذا ما دعا ما دعا إليه بها داع أجاب ولباه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول. تسبحه الأملاك في برزخ السماء، وتذكره ذكرا مجيدا معظما، وتدعو بها من تفرد منعما. ويا خالق الكرسي والعرش والسماء، وخالق ما تحت الجميع وآلاه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أيا من على العرش الكريم قد استوى، أيا من على العرش الكريم قد استوى، إذا ما نوى عبد يحقق ما نوى. ويا عالم ما في الضمير وما حوى، ورازق من في البر والبحر والهوى، وما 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 أحد يرزق فيهن إلا هو. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يا نفس لا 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 لا، يا نفس لا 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 لا، يا نفس لا لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في غفرانك اللمم. يا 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 نفس لا لا، يا نفس لا تقنط من زلة عظمت، إن الكبائر في إن الكبائر في غفرانك اللمم.
يا أكرم الخلق ما لي من نلوذ به سواك عند حلول الحادث العممي، ولن يضيق رسول الله جاهك به، ولن يضيق رسول الله جاهك به، إذا الكريم تجلى باسم منتقم. لا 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 إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يا شفيع المذنبين يوم الأنفس تمتلي، يا شفيع المذنبين يوم الأنفس تمتلي، جاوك الجاه الجليل، جاوك الجاه الجليل، ويزيل شاغلي ذي فضلي كم من فضلي فوق فضلي فضالي. يا شفيع المذنبين مذنبين يوم الأنفس تمتلي، جاوك الجاه الجليل ويزيل شاغلي، جاهك الجاه الجليل ويزيل شاغلي ذي فضلي كم من فضلي فوق فضلي فضالي. جاوك الجاه الجليل ويزيل شاغلي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله على محمد.
Sallallahu alayhi wasallam. Jazakallah khair. Jazakallah khair, mashallah. Allah atakabalani. Sheikh mpe tu hapa hapa Sheikh Haidar. Kwa sababu ya ikhtisar, Sheikh Haidar.
Naam.
Sio unatilia mkazo, sio unapita wapi? Ili tuhitimishe na
Ushasema vizuri zaidi. A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mabad. Ndugu zangu tuliokusanyika busatini hapa, lakini pia watakayekuwa natazama busati hili au wanaotazama busati hili, ni waamkie kwa maamkuzi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wallahi katika watu ambao wamenishangaza leo ni watu wawili, lakini mmoja huyu ni kwa kumcheka zaidi. Sheikh Uthman, leo nimekucheka, unisamehe sana. Na nilipokucheka zaidi pale uliposema da, katika dua ambazo naziwekea msisitizo ni kutozimwa macho. Najua wake zangu watasepa. Watakuja kusema ai, sasa nitampelekea wapi huyo? Mashaallah, Mwenyezi Mungu Wewe na wengine wote wanaosikia hapa na watakaosikia, Mwenyezi Mungu awalinde na maradhi haya na wakingilie mbali kabisa na maradhi ya macho. Na jitahidini sana kusoma Uizu fauka basari binurillahi alladhi la yutfa popote pale mlipo. Kwa maelezo ya yule aliyoniambia, amesema dua hii ukipenda kusoma kisha ukapangusia katika macho yako, kama yameshakufa tayari basi atakuwa hayakusumbui kuuma, kama bado yako mazima hayatokufa mpaka utakufa wewe. Lakini pia kama yana uoni hafifu, basi Mwenyezi Mungu anapambazua kile kiza na utaona vizuri inshallah. Kwa hiyo wakati Sheikh Othman anasema anamuomba Mwenyezi Mungu asizimwe macho yake na wengine ni hivyo, basi mimi kusema ukweli namuomba sana Mwenyezi Mungu anibakishe hivi. Anibakishe hivi kwa sababu nahisi kupendeza kwangu nakopendeza na kutambulika kwangu kwa sababu niko hivi. Hata mmoja niliwahi kumwambia, alikuwa ananiombea dua, maskini, na kuombea Mwenyezi Mungu uone. Nikamuuliza hivi, hivi sikitiko lako wewe unalosikitikia silioni, ni nini unapenda nilione? Kwa sababu hivyo vyote nisivyoviona nimeletewa bila kuona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kikubwa sana atupe subira katika kila hatua ya hukumu yake inshallah. Kwa sababu yule anayeona si kwa sababu ya upendeleo, na kile asiyoona si kwa sababu ya kuonewa. Bali Mwenyezi Mungu alitaka kuonyesha nguvu, uwezo na maamuzi yake, ya khuluqu man yashau, sio? Lakini kitu kikubwa tu ni kuchukua tahadhari katika maisha yoyote yale uliopewa, ni kuchukua tahadhari na kwenda vizuri ili hatimaye upate radhi zake kupitia namna yoyote ulionayo. Na unajua unapokwenda bila tahadhari, basi kupata hasara na masikitiko inakuwa kitu rahisi sana. Na masikitiko siku zote hayaleti faida yoyote. Ya laitani kaddamtu li hayati, sio? Hata ukijuta haisaidii chochote. Kwa mfano, huyu ndugu yetu anayejuta mpaka leo, ambayo nadhani hata wewe ingekuta ungejuta, lakini katika majuto hatujui kama ungechukua hatua gani. Huyu mwenzetu anatuambia hivi, yuko Kenya, na yuko Kenya kweli, sitanii, sio Kenya kutengeneza, Kenya kweli. Anatuambia yeye alimsomesha mdada msichana toka yuko form 1. Katika kumsomesha kule alikuwa akijitahidi kutoa kila chake mpaka akafaulu hatua hiyo, lakini akafanikiwa sasa kuingia chuo kikuu. Katika hatua ya masomo hiyo akawa anasomea udaktari yule dada, lakini bado ikawa gharama za huyu bwana kwa ahadi ya kumuoa. Sasa inasemekana mara tu alipokuwa ng'ambo huko kusomea udaktari wake, ilifikia mahali huyu bwana kidogo kumesha akatetereka, na yule kule dada atakiwa kulipiwa ada pamoja na mahitaji mengine. Kwa hiyo akawa anauza vyake ili tu kukidhi haja ya yule dada kule masomoni, kwa ahadi hiyo hiyo ya kumoa. Kwa maelezo yake aliuza mpaka gari aliyokuwa akimiliki, mashamba kwa babake huko alikorithi pia kauza, kwa sababu wakati mwingine gharama ilikuwa kubwa. Hayo yakaendelea hivyo mpaka miaka 4 ya masomo ikakamilika. Hasa hapa pa mwisho ndipo wewe kuzingatia, alafu tuambie wewe hatua gani ungechukua. Kwa sababu inasemekana mwaka huo sasa wa kurudi, yule dada asiseme kama kuna lolote, baada anaonesha tu baby I love you, I love you so much na hivyo. Sasa mimi narudi siku fulani. Kwa kweli ni mchumba wake huyu bwana, anasemekana alichukua baba yake na mama yake, wadogo zake na kila aliyemhusu, rafiki zake na baadhi ya marafiki zake wakaja na familia zao kwenda kumpokea mchumba wa ndugu yetu. Mara baada ya kufika tu muda si mrefu wataoana. Lakini ile ndege iliyokusudia ifike na yule dada ikaonekana kufika. Watu wengi walipokuwa wanashuka, mara akawa anashuka yule dada. Lakini kibaya zaidi alikuwa anashuka na mtoto mdogo mkononi mchanga, na nyuma yake palikuwa na mwanamume mfupi wa Kijapani anaitwa Kuchiine. Sasa yule bwana kwa maelezo yake anasema, hali niliyoiona pale, mazingira niliyoona pale, nilimlaumu hata mamangu kwa nini alinizaa.
Ningebaki huko huko tu, miguu ikawa inaingia ndani kwa uchungu. Na anasema kabisa nilikuwa tamani nilie lugha ambayo sio ya kwetu pia, lakini ilikuwa haiwezekani. Sasa katika hali kama hiyo, pengine wewe kwa upande wako ungemchukia nani au ungechukua hatua gani? Kwa sababu kumbuka ushatumia gharama na hivi, na huyu mtu karudi pale na mtoto na baba wa mtoto karudi naye, na wewe hapo ndo basi kwa gharama zote hizo ulizofanya. Kwa hiyo hapa nakuachia wewe useme kwamba wewe kama wewe kwa mazingira kama haya hatua gani ungechukua na ungemchukulia nani, yule mwanamke au huyu mwanaume? Na kwa aibu hii ambayo imekupata na gharama na kufirisika ambako kumetokea kwa ajili ya huyu mwanamke, baadaye anasema basi na si basi tu, kakujia na mtoto mchanga na baba wa mtoto, wewe ungefanyaje? Kuchiine Mjapani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tushamaliza, tunatoa zawadi ndogo tu kwa sababu ni wakati wa sala. Zawadi hii kama kuna mtu inshallah yuko hapa atachukua, au inshallah tutaangalia tutasaidiana vipi, alokuwa mbali basi. Zawadi zinasema hivi, tunao zawadi nne tu. Anasema matatizo sugu ya watoto, mtoto kukakamaa, wale watoto wanaokakamaa, kama kuna mtu yuko hapa tutamsaidia dawa yake. Mtoto kupatwa na degedege kama kifafa, ugonjwa hatari sana. Lakini pia mtoto kustuka stuka usingizini. Lakini pia mtoto kulia sana, yani mtoto mpaka anakauka mpaka anapandwa na homa. Lakini pia mtoto homa kali za mara kwa mara. Huyu mtoto tiba yake ukiwa naye tutakufanyia haya: kuoga hasadi, aogeshwe hasadi mtoto. Alafu kuna dawa hii hapa inaitwa Miyahil Haya. Hata kama hapa haipo izingatie. Kuna dawa ya kwanza inaitwa Miyahil Hayati, ya pili inaitwa Bukhuri, ya tatu inaitwa Masaji, ya nne pia kuna kisomo itakiwa asomewe. Haya matatizo matano haya insha Allah mtoto, so leo tumezungumzia watoto, utapata na wewe kupumzika, la sivyo mtoto anaweza akadumaa au ukampoteza, waliyadhu billah. Lakini pia watoto, matatizo ya watoto wale wachanga, kama ana mtu mtoto mchanga ana tatizo hili, basi inshallah tusaidizane. Jambo la mwanzo, watoto wasiokuwa, yani mtoto hakui kabisa, hili ni tatizo kubwa sana. Pili, mtoto kulegea muda wote, kalegea namna kama hii, na mara nyingine akichomwa sindano ndo safari. Lakini pia jambo la tatu, mtoto hakai na hatembei, na akikaa anakalia mgongo hivi na hanyanyuki kabisa, kila siku anarudi nyuma. Jambo la nne, mtoto kuwa na joto kali. Jambo la tano, mtoto kukawia kusema, yaani mtoto ashakuwa mkubwa lakini hasemi na si kiziwi wala si bubu. Dawa zake mtoto huyu, kuna dawa muhimu sana inaitwa Afiatul Labidani, hii hapa dawa lishe kwa ajili ya watoto, hii hapa, zingatie tu haya majina. Alafu dawa ya pili inaitwa Miyahil Hayati, hii imerudia tena. Dawa ya tatu inaitwa Maslakul Hayati, hii dawa nzuri tuliizindua kule Tanga, hii dawa safi sana hii kwa maradhi ya watoto, hii safi sana hii Maslakul Haya. Alafu vile vile dawa nyingine inaitwa Ad-Dukhani, hii ilizinduliwa kile kipindi cha COVID-19 corona. Safi kweli kweli, hii ni dawa ambayo kuna miembe ndani, kuna mipera ndani, kuna miarobaini ndani, kuna ile miti yote inayotibu kwa njia ya steaming mvuke. Na dawa nyingine ni masaji, mafuta yale yaliyosomewa, inawezekana kukawa na shetani ndani yake, lakini pia kuogeshwa hasadi na kisomo. Sawa, hivi kama mtoto anasibiwa, busati litakusaidia, na wengine waliokuwa kwa VO pia wasiliane na sisi tutawasaidia. Lakini sasa la mwisho kwa umuhimu wake na mwisho kabisa, la mwisho, dalili za kurogwa na aina za uchawi. Kuumwa kichwa sana, kuumwa sana kichwa, hii ni sihiri wanaita kipapai. Ukipigwa kipapai unaumwa kichwa mpaka unaondoka, na uchawi mkali ni wa kichwa. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa kichwa, na mara nyingi unadangwa nywele.
Kwa hiyo nywele zetu ni vizuri tukazifukia, usitupe tupe ovyo tu nywele. Lakini pia kuumwa sana tumbo, huu ni uchawi watu wa Tanga wanaita zongo, na huu unarogwa kwa kusinywa hivi kwa macho. Kuna manuizi hapo, akifanya hivi ukiwa unakula umekwenda, tumbo linaweza likavimba mpaka ukafa, likawekewa kioo hata maiti yako, lakini bado linajaa tu, ule uchawi bado unafanya kazi. Hili ni zongo. Namba tatu, kuwashwa sana mwili hasa usiku, mgongo pia ukawasha. Huu ni uchawi unaitwa ushinga, unatengenezwa na mti unaitwa mkuro, kwa huku kwetu tunaita mdarasini. Huo ushinga ukimwagiwa huo utajikuna hatari, yaani sikia hivi hivi mpaka utakufa kwa kujikuna. Haya, namba nne, kukosa maendeleo, kuchukiza mbele za watu, mikosi. Huu ni uchawi unaitwa kisimo. Huu kisimo ukipigwa hichi hatari yake kubwa, yote hayo utayapatwa. Lakini pia namba tano, kusikia unaitwa au unabishiwa hodi au kusikia sauti. Hii inaitwa sihiri alhawatif, uchawi wa hewa huu. Mara nyingine umekaa tu usikia hodi, nasikia chuma cha mkuranga, mbona umeniita? Naambia wewe mbona unazingua bwana, ukuita saa ngapi? Ukikaa kidogo hodi, kila ukitoka hamna mtu, au unasikia sauti hizi, umeita? Hii ni sihiri alhawatif, mbaya sana hii, na hii ndio inawawezesha watu hii na kuwatia uchizi. Lakini pia namba sita, kifafa kila saa, yani kwa siku hata mara 10 unadondoka. Lakini kupatwa na uchizi, kuharibu mimba, kutaka kujinyonga, yani unajisikia tu kujiuaua tu, kupoteza nguvu za kiume. Huu ni uchawi unaitwa shakizi. Umefahamu? Wale watu wa Tanga nikisema hivyo wananielewa, si ndio hivyo mjomba? Shekhe wewe sana mtu wa Tanga, Sheikh Haidari. Shakizi isikie hivi hivi. Sasa ile mjomba ulioniambia Ubungo mtu kajitupa, anaweza kukuta shakizi ile. Shekhe, au wachawi wamefunga mkataba na Allah, wa fil akhirati min khalaq, wawezeshwe kila kitu, akhira hawana kitu. Tiba yake bwana, hii bwana, tiba yake ni kuoga hasad na kijicho ili kujisafisha mwili, kwa sababu lazima umechafuliwa. Pili, kupaka mafuta yaliyosomewa. Tatu, kisomo kikali na kula chakula cha dawa chenye mboga 15 aina tofauti tofauti. Alafu na bukhuri, nyungu, lazima upate nyungu ambayo imechanganywa dawa karibia 42. Mwasi zile, mwani zile, nyasi za baharini zinavuruga vitu vyote hivi. Mietsaila ni ule utumbo wa samaki unaharibu sihiri. Mavi ya tembo vile vile, bukhuri shari. Kuna miti karibia 42 hivi ukijifukiza hivi, inshallah sihiri hizi zinaondoka. Ndugu yetu mnamuona kama kichaa, basi atakaa sawa. Alafu tunazo dawa ambazo ndio tushaziandaa tena. Ya kwanza inaitwa Dhihabu Rijza Shaitani, ya pili inaitwa Mukhallatun, ya tatu inaitwa Barkal Hadi, dawa za Kiarabu hizi hatari. Nyingine inaitwa Ibtalu Sihir na nyingine inaitwa Rujum Kaini Rujum Kaini Mis'ar, inaitwa Rujum Kaini Mis'ar. Hizi dawa hizi pia ndo ziko hapa zote vile vile, ukizipata si haba. La mwisho sasa kabisa, la mwisho kabisa, utajuaje unacho kismati? Yaani baraka, yani ni mtu wa bahati, lakini zinakwama. Kuna watu wana ile yani kipawa fulani hukubalika, lakini sasa vipi? Anasema la mwanzo, ili kujua unacho, kuitwa na watu wakubwa kisha hawakusaidii. Yani kuna watu bwana, waziri fulani kanipigia simu shekhe, kaniambia tukaonane, alafu mkifika mnaishia kwenda kula chipsi tu mnaagana. Mmeshasikiza? Bwana, waziri katuita, rais katuita, nimeambiwa nivae haraka, unaenda spidi, mke wangu natoka naondoka. Yani kila siku, yani una connection na watu wakubwa kuliko maelezo. Connection hiyo mashallah unayo, lakini hutoki. Nani anasoma? Paisha Huseni unatusomea bwana.
Napenda lakini unatuvuruga kidogo.
Inawezekana kapata na moja ya euro.
Inawezekana kupata na mmoja. Njoo uchukue dawa shekhe. Tumefahamiana vizuri eh? Inawezekana Sheikh Haidar, habari zako mzito. Umeona jamani eh? Kwa hiyo unakuta unaitwa na hao watu wakubwa na hao watu hao wengi Sheikh, subhanallah. Yaani mtu anakuhakikishia shekhe wewe, yani ukitaka popote kaka wewe niambie nitume. Ikulu kama nyumbani kwake eh? Rafiki yangu mmoja anakuja analalamikia watu wana mitihani. Sisemi ni wapi, sisemi ni kampuni au ni serikali, lakini nguo zao tena anafanya yeye. Lakini ukiangalia maisha yake hata hela ya chapati hana. Tumefahamiana vizuri. Sasa jambo la pili, kukubalika kila idara kisha unaachiwa njiani. Kila idara. Umeona? Yaani watu wakipanga majambo yao, Sheikh Omar Muhia, hii shughuli haiendi mpaka ufike utie mguu wako baba, we mtu mzito. Sheikh Omar Muhia huyo mpaka Dodoma. Ikifika kama ni hadhara kubwa, ile jina tunaye Sheikh Omar Muhia hapa. Si kisha kishamalizika hata kumpa nauli ya kurudi hakuna. Umeona mfano wake huo eh? Haya, namba tatu, kumwanzishia mtu jambo kisha linafanikiwa lakini lako halifanikiwi. Wako watu hao. Shekhe, mimi bwana, yule mtu unavyomuona nilimsaidia mimi, nikamwambia ukienda Mbeya pale kuna madini fulani. Hey, shekhe, yani kila nikimfanyia mtu biashara yake lazima iende, lakini yeye wapi? Tatizo nini? Haya, la nne, watu wengi kupitia mgongo wako kufanikiwa, lakini wewe mwenyewe ufanikiwi. Yaani mtu alikuwa na hii inatokea hata msikitini shekhe. Mtu kaletwa pale msikitini, wewe utanisaidia bwana, nikiwa nimetoka utasalisha salisha. Anaanza kuswalisha swalisha. He, siku mbili tatu ile kijana kaonekana kuswalisha, kaenda kufanywa imamu Sauzi pale, imamu yeye yuko hapa. Yaani kila anayemshika, na hivyo hivyo maustadhi mnaingia. Unasomesha watoto, afu ukishawasomesha ndio unawasikia mitandaoni we pale pale umefubaa hivi kama ukutajiko. Afu hawakukumbuki. Wanabakia tu. Tena inashangaza, huyu ndio shekhe katoa wale mashehe wote mnaowaona. Ukiangalia hayo maisha yake aibu mpaka leo Kibatari. Mbona hawamkumbuki? Lakini basi watu wote wametoka hapa. Sasa ilitakiwa huyu hata mwanafunzi mmoja angalau tukuletee mabati hakuna. Lakini kawafungulia watu maisha. Basi hivyo hivyo mpaka gereji uko piteni. Utukiambia huyu ndio fundi mkuu ambaye kule kuna gereji, bonge la gereji, kaanzisha mwanafunzi wake. Yeye kwake hakuna kazi na wale wateja wote wanakimbilia kwa mwanafunzi. Hii hapa. Alafu jambo la tano asema kila dili kutiki, lakini wewe kudhulumiwa. Madalali mpo? Unajua madalali issue yao ng'ombe, kila siku kuna hela naisikilizia. Naisikilizia itaingia sasa hivi. Basi unakuta umepata bonge la godauni bilioni 1. Hivi hivi mwanzo anaenda huku hapa, yani ikitiki tu hii mimi nitapata milioni 500. Yaani ikishaanza kutiki tu apigiwi simu tena, bosi ashageuka kwengine, anakula na wengine. Basi ndio inavyokuwa. Ambia unaona ile nimeuza mimi. Unaona ile nimeuza mimi. Kila siku milioni 20, milioni 50, milioni 60, lakini hela ya asubuhi ya chai tunatafutana. La mwisho kabisa, mwepesi kususa na kujiachia haki zako wengine. Umeona? Yaani wakikubaisha, ah bwana hiyo dunia achaneni na mimi tusitafutane, watu wanaendelea. Sio akili yako. Wewe tiba yake hii, muone Sheikh Othman atakufanyia yafuatavyo. La mwanzo, uoge kijicho na hasadi kwa njia za aina tano. Njia ya aina tano, uoge njia ya kwanza, njia ya pili mpaka ya tano. La pili, kukesha kisimamo cha usiku mahsusi, lazima mkesha upatikane. Lakini cha tatu tena nikwambieni, niseme nisiseme, sijui niseme, lakini nikisema makiri watapata viwazi, lakini wacha niseme tu kiujanja ujanja. Niseme nisiseme, basi nina watu watano wakubwa sana hasa katika dini. Haya ninayoyasema niliwaeleza. Hicho kiti kingesema basi kingesema. Mmoja alikaa hapo na mwingine alikaa hapa na mimi nilikaa pale kwa makiri, ili mpate kuwajua. Mkiangalia video tulirekodi hapa, basi wamba hao niliwaambia njoo tupite hivi, waliambia tumekwama wapi? Nikamwambia wewe kwanza una jina kubwa sana Tanzania mpaka nje ya Tanzania.
We si mtu wa kuomba hata shilingi 200. Njoo. Hizi njia tano hizi tukaogeshana hasadi. Kama ni shekhe nakuambia, nilimwambia basi ule ushehe wako unanishinda, lakini hebu utie mfukoni kwanza nisikilize mimi. Na kama wewe ni kiongozi, hebu ule uongozi uweke pembeni, mimi maamuma nisikilize kwanza. Kwa njia tano, kisha tukakesha kisimamo. Mashallah, na yashuhudia machozi yake, alilia kweli kweli. Lakini cha tatu, kufunga saumu na kutoa sadaka. Zilifungwa saumu. Cha mwisho kuchinjwa mnyama, hasa kondoo au ngamia au ng'ombe, nyama ya miguu minne. Ukiyafanya haya, ule murua wako hivi sasa ninavyosema, sijui hata kama na mimi namfikia kwa kipato chake. Mashallah, ana pesa, Mungu kamfungulia sana, kajenga majumba mengi sana. Wako hawa watano ambao mimi nawajua na nyote mnawajua. Kama unabisha, mmoja yote miongoni mwenu aje. Tumeshafahamiana vizuri, aje, lakini aseme kabisa, jamani, mimi ndo naanza, ili kikiwaka baadaye tukimtolea ushuhuda asipinge. Tumefahamiana vizuri, hakuna cha kupinga. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina